Kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita, jina la HIV limekuwa likileta hofu kwa mamilioni ya watu duniani. Virusi hivi vimebadilisha maisha ya familia nyingi na kuwa moja ya changamoto kubwa katika historia ya tiba. Lakini leo hii, swali kubwa bado linaendelea kuulizwa. Je, siku moja tutapata tiba itakayoondoa HIV kabisa mwilini? Je, teknolojia mpya kama Artificial Intelligence au AI itasaidia kupata suluhisho? Katika makala hii ya kipekee, tutaangalia ukweli kuhusu HIV, kwa nini tiba kamili bado haijapatikana, maendeleo ya utafiti na jinsi teknolojia mpya inavyoweza kubadilisha mustakabali wa vita dhidi ya virusi hivi. HIV ni nini? HIV ni kifupi cha Human Immunodeficiency Virus. Ni virusi vinavyoshambulia mfumo wa kinga ya mwili, hasa seli zinazojulikana kama CD4 ambazo zina jukumu muhimu katika kulinda mwili dhidi ya magonjwa. Bila matibabu, HIV hupunguza uwezo wa mwili kupambana na maambukizi mbalimbali. Baada ya muda, mtu anaweza kufikia hatua ya ukimwi ambayo ni hatua kali ya maambukizi ya HIV. Lakini leo hali imebadilika sana. Kupitia dawa za ARVs, watu wengi wanaoishi na HIV wanaweza kuishi maisha marefu, kufanya kazi, kuwa na familia na kuendelea na maisha ya kawaida. Kwa nini hakuna tiba ya HIV mpaka leo? Changamoto kubwa ya HIV ni uwezo wake wa kujificha ndani ya mwili. Baada ya kuingia mwilini, HIV inaweza kuingiza taarifa zake kwenye DNA ya baadhi ya seli za mwili. Maeneo haya ambayo virusi hujificha huitwa viral reservoirs, yaani sehemu ambazo HIV inaweza kubaki ikiwa imelala. Dawa za ARVs zinaweza kuzuia virusi kuzaliana na kuenea, lakini haziwezi kuondoa kabisa virusi vilivyojificha kwenye maeneo haya. Ni kama adui anayejificha katika sehemu isiyojulikana. Unaweza kuzuia mashambulizi yake, lakini kumtafuta na kumwondoa kabisa ni jambo gumu. Katika historia ya utafiti wa HIV, kumekuwa na matukio machache sana yaliyowapa wanasayansi matumaini mapya. Ni Timothy Ray Brown ambaye alijulikana kama Berlin Patient. Timothy alikuwa akiishi na HIV, lakini baadaye alipata ugonjwa mwingine mkubwa wa damu unaoitwa leukemia. Kutokana na ugonjwa huo, alifanyiwa matibabu maalum ya kubadilisha seli za shina za damu maarufu kama stem cell transplant. Baada ya matibabu hayo, wataalamu waligundua kuwa HIV haikuonekana tena katika mwili wake kwa muda mrefu.
Heard and I've read and heard recently in the media, I am cured of the AIDS virus. Thank you. Thank you. My case, my history is proof in concept that HIV can be cured.
Lakini kesi ya Timothy haikuwa ya kawaida. Haikuwa dawa rahisi ambayo kila mtu mwenye HIV angeweza kutumia. Matibabu hayo yalikuwa na hatari kubwa na yalifanyika kwa sababu alikuwa na ugonjwa mwingine uliokuwa unahitaji tiba hiyo. Miaka kadhaa baadaye, kulikuwa na mgonjwa mwingine aliyejulikana kama Adam Castillejo ambaye alijulikana kama London Patient. Adam pia alikuwa akiishi na HIV na alipata saratani iliyohitaji matibabu makubwa. Baada ya kupokea stem cell transplant, wataalamu waliripoti kuwa HIV haikuonekana tena katika mwili wake bila kutumia dawa za kawaida za HIV. Matukio haya mawili yaliwapa wanasayansi ujumbe muhimu: HIV inaweza kuondolewa mwilini katika mazingira maalum.
How was traveling across the United States? It was a learning curve. It was amazing for me to meet all the new people, the excitement, the passion for HIV cure research. It was amazing. My message to when I was traveling, it was to give hope to people and to let them know my cure is a proof of concept, but it's not a cure. And my cure is a proof we can find a cure for everybody else.
Lakini bado changamoto kubwa ipo. Je, wanasayansi wanaweza kutengeneza njia salama ambayo inaweza kutumika kwa mamilioni ya watu wanaoishi na HIV duniani? Hilo ndilo swali ambalo utafiti wa kisasa unaendelea kulijibu. Leo, matumaini ya tiba ya HIV yanaendelea kupitia teknolojia mpya kama utafiti wa jeni, kinga za mwili na artificial intelligence inayosaidia wanasayansi kutafuta suluhisho jipya. Katika miaka ya hivi karibuni, Artificial Intelligence au AI imeanza kubadilisha namna utafiti wa tiba unavyofanyika. AI inaweza kusaidia wanasayansi kuchambua taarifa nyingi za kisayansi kwa haraka, kutafuta dawa mpya zinazoweza kupambana na virusi, kuelewa vizuri jinsi HIV inavyofanya kazi, kutafuta njia za kufikia virusi vilivyojificha mwilini. AI yenyewe si dawa, lakini ni chombo chenye uwezo mkubwa kinachoweza kuharakisha safari ya kupata tiba. Tiba ya HIV itapatikana lini? Hakuna mtu anayeweza kusema tarehe maalum, lakini ukweli ni kwamba utafiti unaendelea kwa kasi kubwa kuliko zamani. Leo watu wanaoishi na HIV wanaweza kuishi vizuri kwa kutumia ARVs, na wanasayansi duniani wanaendelea kutafuta siku ambayo HIV itaweza kuondolewa kabisa mwilini. Historia ya HIV imetufundisha jambo moja muhimu. Magonjwa yanayoonekana kuwa magumu kushindwa yanaweza kupigwa vita kupitia elimu, sayansi na teknolojia. Leo hii bado hatuna tiba ya HIV inayoweza kuponya kila mtu, lakini matumaini bado yapo. Katika dunia inayobadilishwa na teknolojia mpya, swali linaendelea kubaki. Je, siri ya kushinda HIV itatoka kwenye nguvu za mwili wa binadamu, maendeleo ya sayansi au uwezo wa artificial intelligence? Muda ndio utakaotoa jibu.